Naitwa Fatuma Ahmad Kamramba, ni mtaalamu wa masuala ya ustawi wa jamii pamoja na makuzi, malezi na maendeleo ya mtoto. Sababu ya kwa nini adhabu ya viboko mashuleni iondolewe, nadhani sisi wote tukitizama tangu viboko vianze kutumika havijawahi kukoma, havijawahi kuacha kutumika. Kwa hiyo tunavyojua kwamba shule inakuwa na madarasa mbalimbali. Ina maana kama vingekuwa vinasaidia basi walimu tangu waanze kutumia viboko wangekuwa wameshapata suluhisho kwamba viboko ni suluhisho au ni sababu ya kujenga tabia. Mi nasema viboko visitumike kwa sababu watoto ni binadamu na wengi wetu kama walezi ama wazazi hatuangalii watoto kwa namna ya kuwaona kama binadamu wenye ubongo ambao wanaweza kufanya maamuzi, ambao wana fikra, ambao wana mawazo mbalimbali. Kwa hiyo ili uweze kuacha kutumia viboko sasa inabidi kwanza uanze kwa kuthamini utu wa mtoto, lakini pia uanze kutumia njia mbadala ambayo inaweza kuwa ni mazungumzo ya wewe na mtoto katika umri mdogo. Viboko mashuleni vinakuwa vingi kwa sababu tumejenga huo msingi nyumbani, na walimu pia ukiacha kuwepo shuleni bado nyumbani kwao ni wazazi na wanatumia hivyo viboko. Na mara nyingi makosa ya watoto wanaochapwa yanakuwa ni yale yale yanayojirudia. Ndio maana nasema viboko sio suluhisho. Kwa hiyo kama wazazi wanatakiwa kabla mtoto hajaenda kuandikishwa shule kwanza, inabidi wawe wameshaanza msingi wa kumlea yule mtoto bila fimbo. Lakini kwa sababu hatuwezi kuwafanya wazazi wote kwa wakati mmoja waanze kuwalea wazazi wao bila watoto wao bila fimbo, ina maana kutakuwa kuna mchanganyiko wa watoto ambao wamelelewa bila fimbo na ambao wamelelewa kwa fimbo. Kwa hiyo inabidi swala la malezi shuleni lisimuhusu mwalimu peke yake. Mara nyingi viboko vinaendelea kwa sababu hatuna mpango wa pamoja, hatuna mpango kazi wa pamoja baina ya walimu na wazazi katika namna ya kulea watoto wetu. Mzazi unapomzaa mtoto wako ili uweze kuacha kutumia viboko, unatakiwa uwe na mpango kazi au mpango mkakati ambao umeuweka kwamba wewe unahitaji mtoto wako katika miaka 20 kutangia sasa ulipomzaa anatakiwa kuwa mtu wa aina gani katika masuala mazima ya tabia, uhusiano na watu ndani na nje ya familia. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza hayo mambo, lazima mtoto wako uanze naye mapema. Kwanza ujue watoto namna ambavyo watoto wanafikiri, wanafikiria vipi, alafu ujifunze tabia za watoto katika kila umri ili uweze kupata mbinu za kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo sasa, ukishafanya hivyo ina maana wakati shule inafunguliwa, kwa maana sasa hivi viboko vimeshakuwa ndo tamaduni. Sasa hivi tunakuja sana mpango wa kuviondoa. Tuanze kufanya tafiti. Tatizo sisi huwa hatufanyi tafiti. Hebu tufanye shule ya mfano, hata waandishi wa habari ambao wanaandika hizi habari pamoja na serikali ambayo inaweka katazo la viboko na wazazi ambao bado mtazamo wao haukubaliani na viboko. Tufanye kwa pamoja, tufanye utafiti kwenye shule ambazo za awali, yale madarasa ya awali. Kuwepo na ushirikiano kati ya walimu na wazazi. Tukubaliane kwamba malengo ya watoto wetu katika ukuaji wanapofikia miaka 20 ni watu wazima, wawe na tabia za aina gani, na tunataka hizi tabia zitokee bila kutumia fimbo. Sasa utafiti unaanzaje? Mnaanzia pale wanavyoanza darasa la awali. Mzazi ana mpango gani? Mwalimu ana mpango gani? Wote tunaweka mkakati wa kumthamini mtoto kama mtu, kuthamini utu wa mtoto. Alafu tunaamua hatutumii fimbo, alafu tunakuja na njia mbadala ambazo tunaweza kutumia nyumbani na shuleni zikaenda sambamba. Ufuatiliaji wa watoto shuleni ukawa wa karibu sana kwa wazazi, kwa maana wazazi wengine wa mtoto akiwa mkorofi anampeleka akashinde shuleni, na mwalimu pale shuleni ana watoto wengi sana wa kushughulika nao, na unakuta wengine labda ndo wana hizo Bado katika hali ya utoto ya kujifunza, ndo hapo makosa yanapotokea. Wengi wetu tunajua watoto ni wakorofi, ni watukutu, lakini kikubwa ni kwamba watoto wale wako katika umri wa kujifunza. Ndio maana unakuta wanakosea sana na wanapigwa mara kwa mara kwa makosa yale yale. Kwa hiyo tukija na mbinu ya pamoja kwamba ngoja tupime hili darasa. Sasa hivi tunaandikisha watoto wa chekechea wa mwaka huu, ngoja tuwe na mikakati ya pamoja sisi kama familia pamoja na shule, alafu tuone ni namna gani wanakwenda, kwa sababu tafiti zilizofanywa kwa watu ambao wameamua kufanya tafiti za viboko mara nyingi zinamuondoa hasira yule mtu ambaye anapiga. Yaani ndo solution, kwa sababu wewe una mamlaka hata katika kupigana kwa kawaida kwa watu wazima. Hakuna mtu mzima anayempiga mwingine aliyemshinda nguvu, aliyemshinda mamlaka. Kwa hiyo wewe unakuwa na maamuzi ya kumpiga mtoto kwa sababu unajua anytime, muda wowote unapotaka kumpiga unao uwezo wa kufanya hivyo, na yeye hana uwezo wa kukataa kupigwa. Kwa hiyo sasa tafiti zinaonyesha kwanza, fimbo zinaleta matokeo ya muda mfupi ambayo sisi tunayataka. Kwa mfano, umekuta mtoto amefungua friji amepanda mle, tuseme wa miaka 4, 3. Cha kwanza kama mzazi wa Kiafrika utakachokifanya ni kumnyanyua kule kwenye friji na kumtandika vibao au kutumia fimbo au kanda mbili, chochote kile. Lakini kiukweli kwenye ubongo wa mtoto kitakachoendelea kwa wakati huo, atakuwa surprised, yani atapata mshtuko kwa sababu yeye pale alipo kwenye kichwa chake hajui kama anafanya kosa. Yaani yeye anafanya tu kile ambacho akili yake imemtuma kama mtoto. Fungua friji, fata yale matunda au yogurt ama kitu gani, anaingia mpaka ndani ya friji. Sasa wewe ukimkurupusha kule na kumtwanga fimbo, ina maana pale kuna namna unazisumbua neurons zake, unamjengea woga. Kwa hiyo siku nyingine ndo utakuta watoto mara nyingi wanaopigwa, ukiacha kuondoa hasira kwa mpigaji, lakini pia zinatengeneza tabia za uongo. Watoto wengi wanaopigwa, njia yao mbadala ya kuepuka fimbo ni uongo. Na unamtengenezea anakuwa na ile akili ya kuhakikisha ataepuka fimbo kwa namna yoyote ile. Hata ukienda kutuhoji watu wazima kama sisi, yale makosa ambayo tulikuwa tukiyafanya utotoni, ni namna gani tulikuwa tunaepuka tusipigwe? Mara nyingi ni kufanyaje? Kuongopa. Umeona? Na mtoto akiamua kuongopa, si rahisi wewe kugundua kama anasema uongo. Kwa nini msimamo wangu mimi kwenye fimbo ni kuzikataa? Ni kwa sababu kama mtaalamu, kama mlezi ambaye nimeweza kulea watoto kwa kutumia mbinu mbadala, I mean mbinu mbadala ya fimbo, nimeona kwamba fimbo inatengeneza nidhamu ya kufikiria, yani nidhamu ambayo mtoto anajua kwamba anapokuwa anatenda kosa, kwanza unatakiwa umueleweshe kwamba hili ni kosa toka yuko mdogo. Kwa hiyo adhabu mbadala zinatibu tatizo kwa sababu zinampa muda mtoto wa kufikiri, wa kujua kwamba nimetenda kosa, nimepewa adhabu fulani, au mama au baba amefanya kitu fulani ambacho kimemuumiza na kumpa muda wa kufikiria. Lakini fimbo ukimtandika ni ghafla ghafla, umeshamvamia, umemtandika, maumivu yanaisha, wewe umefurahi, umetoa adhabu kama mtoto, mamlaka yako umeyatimiza. Mtoto kesho yake atakudanganya, lakini hatapata muda wa kufikiria ile adhabu. Kwa hiyo mimi nafikiri kama wazazi, kama jamii, tuwekeze kwanza kwenye utafiti. Tuanze na watoto wadogo na tuelewe hasa kama jamii, kama serikali, tuanze kufundisha elimu ya makuzi na maendeleo ya mtoto, sayansi ya makuzi na maendeleo ya mtoto, ili watu waweze kuamini vitu kwa ushahidi. Kwa sababu mimi nafanya kazi na wazazi na walimu, wengi wao wanaamini mtoto wa Kiafrika, afu anakuambia wa Kiafrika hawezi kukua bila fimbo. Wakati ubongo unatengenezwa, hakuna tofauti ya ubongo wa mtoto wa kizungu wala mtoto wa Kiafrika. Bongo zinapotengenezwa za binadamu ni vile vile, ila misingi uliojiwekea ya malezi ndo itakusaidia wewe usitumie fimbo na mwanao awe sasa kama yule ambao unahisi wa mzungu analelewa bila fimbo. Watoto wote wanaweza kalelewa fimbo. Mimi naongea kama mtoto niliolelewa kwa fimbo, lakini uongo nimefanya sana. Lakini nikiangalia watoto niliowalea bila fimbo, baada ya kuongeza taaluma ya namna gani watoto wanatakiwa kulelewa, ubongo wao unakuwaje, wanapokeaje adhabu, zinawajengea misingi gani na tabia gani, nikaona kabisa kwamba inawezekana tukalea bila fimbo Ndio maana unakuta kwa sababu ya fimbo mtoto anajenga woga, lakini kadri anapokuwa mtu mzima anakuwa ni mtu mzima ambaye sio mwaminifu, ambaye hawezi kujituma kwa hiari yake. Mwingine kama unavyoona maofisini, anasubiri bosi amwambie jambo hata kama anaona anaweza kufanya, au mtu anawahi kazini kwa sababu bosi wake atamgombeza, sio kwa sababu yeye anataka kuchapa kazi na kuweka mchango wake kwenye maendeleo ya hili taifa. Lakini pia tunapata watu ambao kazi yao ni kusema tu ndio katika kila jambo, hata kama ana maoni yake anaogopa kuyatoa kwa sababu toka mdogo anahisi kuna mamlaka juu yake. Kwa hiyo kwenye mamlaka tukijengeana heshima ya majadiliano, unamlea mtoto kwa majadiliano, unamueleza kwamba wewe ni either, pia pengine tusisahau hata swala la dini, tunavyowalea watoto wetu tuwalee kwa misingi ya dini. Kwa unamwambia wewe ni mtoto wa Kikristo, wewe ni mtoto wa Kiislamu, hatupaswi kufanya jambo hili, hatupaswi kufanya jambo lile. Lakini umemkuta amepanda kwenye friji, unamtoa, unacheka naye, lakini unamwambia hatupaswi kupanda kwenye friji, mueleze kwa nini hataki kupanda kwenye friji. Yaani tujenge mawasiliano, majadiliano. Wengi wetu tunahisi kwamba watoto hawana uwezo wa kuelewa mambo, lakini kiukweli watoto wanaelewa kisayansi, wanaelewa kuliko hata watu wazima, kwa sababu wana huo muda wa kuweka kitu ambacho unawaambia kichwani kwa muda mrefu, kwa sababu wao hawawazi wakati ujao, hawawazi wakati uliopita, wanachokiwaza ni saa hii, yani wakati uliopo tu. Kwa hiyo tukiinvest ama tukiwekeza kwenye wakati huu itasaidia kuweza kuondoa hizi adhabu za viboko. Na tuanze hasa mtoto akiwa mdogo. Mazungumzo ya mtoto yanaanza mtoto akiwa tumboni. Kwa hiyo sayansi ya makuzi na maendeleo ya mtoto inasema tabia unayoitaka kuijenga kwa mtoto ijenge kuanzia umri wa 0 au 0 mpaka miaka 9. Wataalamu wa makuzi na malezi tunakiita kipindi cha usajili, dirisha la usajili limefunguliwa pale. Ikishafika miaka 9, miaka 9 ikifunga pale, ina maana kurekebisha tabia ya mtoto inakuwa ngumu kwa sababu ameshakuwa na hisia za kujitegemea. Kwa ndo pale uongo utakuwa mwingi, makosa yatakuwa mengi kwa sababu anazidisha utundu. Kwa hiyo katika hicho kipindi tujifunze kuzungumza na watoto na kuwatengenezea misingi. Lakini pia sisi watu wazima tujue kwamba ndio maana vitu vingi ambavyo ni vya kuharibika au ni vya hatari mara nyingi vinakuwaga vimeandikwa weka mbali na watoto. Kwa sababu makosa mengine tunayowapigia watoto hasa wadogo sio makosa yao. Kwa mfano wewe umeacha simu yako hapo na kuna ndoo la maji, lazima mtoto ataweka kwenye ndoo ya maji. Umeacha dawa, mtoto atameza kwa sababu anaonaga watu wanakula dawa, hajui mantiki ya zile dawa. Umeacha vitu ovyo ovyo, mtoto atavuruga. Umeacha laptop yako, umeacha nini, atavuruga tu. Kwa hiyo kumpiga hakutokusaidia, zaidi utamharibu ubongo wake, utakuwa hauwezi kujifunza mambo mazuri.
Watoto ambao ni wadogo hawajaweza kung'amua mambo, hasa kuanzia miaka mitatu na nusu kushuka chini, tujaribu kuwaepusha mazingira ya kufanya makosa, kwa sababu sidhani mtoto wa miaka 3.5 kama hata anafanya kosa, lakini wanapigwa na makosa yao ni kama ya kumwaga vitu, kuungua, sijui kamwagia maji, labda hizi electronics ambazo tunakaa nazo kama watu wazima. Lakini wale ambao wameanza kufanya mazungumzo na kuelewa mambo, wale unampa adhabu mbadala ambayo kwa mfano mtoto anapenda kuangalia katuni, mnakubaliana kwamba hautoangalia katuni kwa sababu moja mbili tatu. Kwa mfano unakuta mtoto kuna watoto wanapenda labda umejenga nyumba yako unakuta kachafua ukuta, ukachana madirisha labda yale ya nyavu au kavunja vitu. Mtoto kama yule, kama kwa mfano ulikuwa unaenda akienda shule unampakia sijui sausage sijui vitu gani, unampa sijui labda shilingi 1000. Kaa naye chini mwambie, kwa sababu ya umechafua ukuta na huu ukuta ni gharama, natakiwa nipake tena rangi, inabidi tupunguze pesa yako ya shule kwa muda fulani. Inabidi tupunguze, kama tulikuwa tunaweka mkate na sausage tukuwekee mkate peke yake. Kwa hiyo ile kitu itamfanya mtoto aanze kufikiria kwamba nilifanya kosa na nimepewa adhabu. Sawa? Lakini haya makosa mengine unajaribu kufanya mazungumzo, muondoe mtoto katika kitu anachokipenda. Kama kwa mfano anapenda kucheza na wenzake baada ya muda wa shule, akitenda kosa, hebu muondolee ile ratiba ya kucheza. Yaani fanya kumnyima vile vitu ambavyo anavipenda ili aweze kupata muda wa kujua kwamba mimi Kuna kosa nimefanya. Wote tunajua mapenzi ambayo watoto walionayo kwenye kuangalia TV. Sasa umwambie kwamba kila ukitoka shule ukimaliza kula unaenda chumbani. Hapa sebuleni kukaa kuangalia TV, utaangalia baada ya wiki 2 au wiki 1. Kwa hiyo yule mtoto kwa namna ambavyo anapenda ile TV hatoweza kufanya hivyo. Labda mtoto yuko shule, anashiriki kwenye timu ya mpira au kwenye timu za michezo, au muda wa kutoka nje kucheza, unamwambia wewe, kwa sababu nimekupa homework kufanya, hautaenda recess, hautaenda kucheza na wenzako. Fanya hivyo kwa siku 3 uone. Mtoto hawezi kurudia kosa kwa sababu inamfikirisha, anakaa pale anaona wenzake wanacheza, yeye hajatoka. Ni tofauti na ukimpiga. Ukimpiga yeye anaishia pale, kesho anaendelea kufanya mambo mengine, anarudia kosa lile lile. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi watoto wadogo asipofanya homework anakuwa muoga sana. Ni kwa sababu shuleni anatandikwa asipofanya homework. Lakini ili umwepushe na fimbo, mzazi kuwa na mtoto na muda wa kufuatilia homework za mtoto. Kwa nini mtoto arudi shuleni hajafanya homework na wewe mzazi upo? Kwa hiyo muepushe na zile adhabu ili asiweze kupata zile adhabu, lakini pia jaribu kumuondolea vitu ambavyo anavipenda.
Kwa hiyo niseme wote tuwekeze, lakini wenye uwezo tuweke kwenye utafiti. Tuache kuzungumza na maneno. Mimi binafsi nimeshafanya utafiti, uzoefu wa nyumbani kabisa wa kulea watoto bila fimbo. Tujaribu kuona tunawezaje kuwekeza kwa wale watoto wadogo, kufanya utafiti ambao una matokeo, kwa sababu wenzetu tayari wameshafanya tafiti na tafiti zinafanya kazi. Naweza kusema hayo.